Guys, welcome. You are watching Life of Faith. Welcome to my channel. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili wa kwanza kupata video zangu kila ninapo upload video mpya. Leo kuna kitu kidogo kwa watu ambao hawafahamu, nataka kidogo ni wafahamishe kuhusu watu wanaotaka kupunguza uzito, mwili mkubwa, unene uliopitiliza, wanajitahidi kufanya mazoezi lakini bado unene haupungui na haujui kwa sababu gani unene wako unashindwa kupungua au uzito unashindwa kupungua. Leo nataka kukujulisha kitu kimoja ambacho inawezekana labda hujakijua na ndio kinakufanya mpaka unashindwa kufikia yale malengo yako ya kupunguza uzito au kupunguza mwili. Sasa kwa kuanza tu kitaalamu kwa watu ambao wanataka kupunguza uzito, swala la kwanza kabisa, ili upunguze uzito ni lazima ule calories ndogo kuliko zile ambazo unazitoa. Yaani zile zinazoingia kwa mwili wako ziwe chache kuliko zile ambazo umezitoa. Na nadhani sio kila mtu anafahamu kuhusu calories, wengine hawafahamu calories ni nini. Calories ni ile kiasi cha energy ambacho kinapatikana kwenye chakula. Vyakula ambavyo tunakuwa tunakula vinakuwa na calories tofauti tofauti kutokana na kile chakula ambacho unakuwa umekula. Na miongozo ya lishe ya mwaka 2015 na mwaka 2020 kwa Wamarekani, maana nimejaribu kutafuta ya Waafrika au ya Watanzania sijapata, kwa hiyo nitatumia hii kama mfano. Kwa mfano ya Wamarekani, wao kwa wanawake kwa siku wanahitaji calories 1600 mpaka 2500, hao ni wanawake. Huku kwa upande wa wanaume wao wanahitaji kuanzia calories 2000 mpaka 3000. Lakini hii inategemea ule umri wako, ile size ya mwili, labda urefu na mtindo wa maisha ambao unakuwa unaishi, na pia ile shughuli ambayo unakuwa unafanya. Sasa hapa kinachotokea ni kitu kimoja. Kwa mfano labda umekula calories nyingi kuliko zile ambazo unazitoa, na huu mtindo ukiendelea mara kwa mara, yani mara nyingi umekuwa ukifanya hivi, ni lazima utapata unene, kwa sababu zile calories unazoingiza zinatumika, ambazo zinahitajika kwenye mwili, na zinazobaki zinahifadhiwa kwenye mwili kama mafuta kwenye sehemu tofauti tofauti za mwili, kwenye matumbo, sio kwenye, yani sehemu tofauti. Ndio maana unajikuta mtu unanenepa kwa sababu zile calories zinakuwa zimehifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa matumizi ya baadaye, wewe badala ya kutumia zile ambazo ziko mwilini, bado unaingiza nyingine mpya. Ina maana unazidi kuingiza, zinakuwa ziko nyingi mwilini mwako, na ndio inatokea ule unene wa kupitiliza. Mwili unakuwa unanenepa ovyo ovyo, kila sehemu unakuwa umenenepa, shingo, mashavu, sijui mgongo, kila kitu kinakuwa kimenenepa. Na mtindo huo kama utakuwa endelevu kwa muda mrefu, ndo utakapoanza kujikuta kuna magonjwa ya ajabu ajabu kama magonjwa ya moyo. Kwa hiyo watu ambao mnataka kupunguza uzito, hakikisheni mnaangalia swala zima la chakula. Sasa kazi inakuwa ni upande wako kutafuta, kuangalia ni vyakula gani vina calories ndogo na vyakula ambavyo vina calories nyingi. Chakula kwa mfano kama wali, sio chakula cha kung'ang'ania sana, kwa sababu wali kwa gramu 100 tu ina zaidi ya calories 150. Na hapa ili mtu ashibe utakuta anakula labda gramu 300, ambayo ukifanya 150 mara tatu unapata kama 450. Kwa hiyo mtu akila ule ubwabwa gramu 300 ataingiza kalori 450 kwenye mwili wake. Na katika huo mlo umeshapata calories labda 450, na hiyo ni mchana tu. Ni huo mlo wako ukaongeza labda na tunda, kwa mfano labda parachichi. Parachichi yenye gramu 100 inakuwa na calories labda sio chini ya 150. Kwa hiyo ukijumlisha 450 jumlisha 150 utakuwa unapata karibu 600. Na huyu mtu anaweza asiishie hapa, anaweza akanywa na soda labda au akala na ndizi, parachichi nzima na ndizi. Ndizi yenyewe kwa kawaida, ndizi yenye ukubwa wa kawaida labda gramu 100 inakuwa na calories labda 105 au 100. Kwa hiyo unaweza ukala tena na ndizi. Kwa hiyo unakuta umeshafika mpaka calories 700 kwa mchana peke yake.
Na jioni pia anaweza akarudia mtindo huu wa kula ubwabwa, kula matunda ovyo ovyo. Na ukifanya mara mbili yake hii, ina maana utafika calories zaidi ya 1500, kwa sababu utakula tena ubwabwa usiku, utakula tena ugali, utakula tena matunda, utakunywa sijui na soda, kuna wengine wanakunywa mpaka na pombe. Na mtindo huu ndo unakufanya kwa siku unajikuta unakula calories 2500, 3000 mpaka 4000. Na mtu huyu anaweza akajidanganya labda kwa kufanya mazoezi kidogo. Mtu akiruka kamba kwa muda wa lisaa zima anachoma calories 1000. Sasa ni ngumu sana kwa mtu ambaye anafanya mazoezi kuruka kamba kwa lisaa moja. Anaweza labda akakimbia, sawa. Ukikimbia, umefanya mazoezi ya kukimbia kwa lisaa zima, yaani saa zima unakimbia, unachoma calories 600. Kwa hiyo hata umetoka kufanya mazoezi, umechoma calories 600, alafu mchana umeingiza calories 1000, bado unayo gap kama ya calories 400 ambazo zipo bado kwenye mwili wako. Au labda unafanya jogging, unatembea. Mtu anayefanya jogging kwa lisaa zima anachoma calories sio chini ya 300 mpaka 400. Kwa hiyo bado unakuwa una gap la calories ambazo lipo katika mwili wako, na hiyo ndo sababu unakuwa unafanya mazoezi lakini bado unaendelea kuwa na kitambi chako, bado unaendelea kuwa na uzito ule ule, huku unamtafuta mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na mavyakula yako ya ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima uhakikishe una track chakula chako kwa watu ambao wanataka kupunguza uzito. Kula calories ndogo, fanya mazoezi. Kila kitu siku hizi kiko wazi, unaweza hata ukaenda Google pale ukaandika labda low calories foods, kaja pale list ile ukaangalia kwamba chakula hiki kinanifaa, kina calories ndogo, hiki hakinifai, kina calories nyingi. Yaani vitu viko wazi. Ukizingatia haya yote, hata usipofanya mazoezi, ukizingatia chakula, hata usipofanya mazoezi, utajikuta mwili wako unapungua bila hata kufanya mazoezi. Hata kama itakuwa kwa kiasi kidogo, lakini utajikuta tu mwili unakuwa unapungua. Na ukiongeza na mazoezi kidogo, basi baada ya muda utajikuta uko vizuri, uzito umepungua. Kama ni mwili mkubwa umeanza kupungua. Kwa kila kitu kinawezekana, hakikisha una track chakula chako unachokula, kula vyakula ambavyo vina calories ndogo, fanya mazoezi, usiingize calories nyingi kutoka nje, malizana kwanza na zile ambazo ziko ndani ya mwili wako. Muda wangu leo hautoshi, video yangu inayofuata itakuwa inahusu vyakula vya wanga, carbohydrate foods. Kwa hivyo kaa mkao wa kula,